Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni wakati mwingine mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipata juu ya meza yetu ya habari hapa Mashwishwi TV na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo mwanamichezo na mwanahabari. Karibu uweze kuungana nasi kusudi tuweze kuyatizama na kuyachambua yale mengi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunayapata kutokea hapa Mashwishwi TV. Usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe sehemu ya hii familia kwenye upatikanaji wa habari zetu zote za kimichezo. Bwana, swala la bango ama Simba kupeleka madai mahakamani kudai kulipwa kutokana na logo yao kutumika na kampuni ya matangazo bila idhini. Yes, hatimaye linaendelea kuzungumziwa na linaendelea kujadiliwa zaidi na wadau mbalimbali wa soka akijaribu kuona je, Simba ana uwezo wa kudai na akalipwa ama ni kitu ambacho hakiwezekani. Yes, lakini mzee wa Jambia Wilson Luma anasema nimeambiwa kisheria Simba hawezi kudai chochote hapa kwa sababu dhumuni ya hili bango ni kutangaza matokeo halali. Logo ya Simba ipo hapa kwa sababu alicheza na Young Africans na akachukua 5-1. Kuweka wadhamini wako kwenye matokeo yako halali hakuna kosa. Lakini kwa maana hiyo hata Simba Sport anaweza kutengeneza bango kama hili na akaweka wadhamini wake bila shida yoyote. Ni kuhusu kutumia fursa tu. Lakini hivi gongawazo, kwani nyie mnaonaje? Yani sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, and this I will promise you Babla. Yes, hizo ni andiko la mzee wa Jambia akijaribu kuandika na kuzungumzia zaidi kuhusiana na hilo. Anasema Geoffrey anasema the joke is on the one who took the civil suit news seriously. Anasema timu kubwa huwezi kufanya mambo ya kipumbavu, ni ujinga na ushamba mwingi uliokithiri na kupitiliza, haileti maana yoyote ile, haina faida yoyote, ni upuuzi ndio. Maana Manara alitukana akasema wenye akili wawili tu. Anasema na wakienda mahakamani tukawashinda, tunaweka bango kubwa la hukumu ya kesi tena likae Msimbazi pale pale. Anasema ya nini? Yani ni mwendo wa violence tu, labda Belouizdad atutulize. Anasema hata wataje hapo kuna nembo ya Simba, jina la Kibu Denis, yani yote yametumika bila idhini, na vile mawakili wao hawajawahi kushinda kesi, safari hii wameyakanyaga tena. Ingekuwa uongozi wa Babla wangelipa hata fidia milioni 800. Anasema sisi hatuna shida na bango lao, shida yetu ni hiyo tano, kwa nini wameiweka kubwa? Anasema viongozi wa Simba wanakosa utulivu kwenye nyakati ngumu, bado ile sifa ya uongozi inawahukumu kuwa wameskip madarasa vya uongozi. Anasema nasikia Simba wanasema hiyo tano ni mali yao. Anasema kaka, mbona hivyo? Hebu lala basi. Anasema naona hapo neno powards, hapo ndio kuna tangazo, huyo aliyetangaza ananufaika na nembo ya Simba. Asingekuwepo huyu basi nadhani ingekuwa ni kama kujulisha umma tu matokeo yaliyotokea. Sijui itakuwaje, but I promise you Babla. Anasema majibu yatakuwa yamekuumiza sana. Tukimaliza mabango ya wachezaji tunaanza sura za wachambuzi. Makolo, imagine sura yao tuizoom kwenye bango. Anasema na wao si walipata goli moja, si waliweke bango na wao. Anasema ila Simba ishinde na kulipwa, anatakiwa kuthibitisha kama hakucheza na Yanga na kula mkono wa bouncer. Tofauti na hapo atambulia patupu. Anasema nimelia sana vituko, aibu hii. Anasema tatizo Makolo wanambwela sana, na mbaya zaidi wanarahisisha matokeo ya 5G Novemba 5, 2023 kama matokeo ya kawaida. Sasa kifuatacho, dunia nzima imejua Makolo wamepigwa 5, na wanavyoendelea kubisha ndivyo Yanga wanaongeza mabango. Anasema cha kushangaza wanaongelea logo, ila hizo 5 walizozikwepa na ni goli zao, yani wamefungwa wao, na sijui kama hayo mashtaka hakuyaanzisha try again. Anasema na wakizingua tunabandika mabango mpaka magetini kwao. Yes, hizo ni comment tu za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wadau pia. So anasema hichi kiapo cha Babla mpaka lini, au mpaka Kalikonji afe? Hilo ni swali Yes, hilo ni swali. Anasema hapa hashtaki Yanga kampuni ya matangazo. Anasema SportPesa sio mdhamini wa ligi wala sio wa Simba. Haya sio mdhamini wa ligi wala sio wa Simba. GSM etc. Hela uliochukua Yanga kuweka hilo bango tutaila wote. Anena. Anasema goli tano nyingi sana guys, imechanganya. Anasema ndio maana mahakamani kuna mwakili pia wanashindwa kesi. Hapa hata TRA wana mamlaka ya kudai kodi ya bango hilo. Saba Yanga na wadhamini wananufaika. Huyo wakili aliferi. Yes, bana, hizo ni comment tu ambazo nilikuwa napita nazo hapa kuona ni kitu gani ambacho watu wanakisema ama kitu gani ambacho watu wanakichangia. Pia wewe unaweza ukashusha comment chini ya video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa mtango. Asante, uwe na wakati mwema.